Kwenye matengenezo ya barabara, TARURA pia kwa mtandao wake wa kilomita 1035.39 uliopo, ambapo tuna mtandao wa lami kilomita 7 tu ambao ni asilimia 0.68, lakini pia mtandao wa huo huo tuna kilomita 323 za changarawe na tuna kilomita 709 ambayo ni kiwango cha udongo. Sasa ukiangalia kilomita za lami ni chache, kwa maana yake mahitaji ni makubwa ya utengenezaji wa barabara kwa Kigamboni. Sasa serikali imetupa mradi wa DMDP 2 ambao utakuja kupunguza adha iliyopo ya matengenezo ya barabara. Na kwa mwanzo kabisa, kwa awamu ya kwanza tumepewa kilomita 42, lakini pia tumepewa zaidi ya kilomita 50 kwa maana ya 30% priority. Kwa hiyo wananchi wategemee kwamba changamoto ya barabara inaenda kupata mwarobaini. Changamoto iliyopo kwa muda mrefu itapata mwarobaini kwa kupitia mradi wa DMDP 2. Na pia kuna changamoto ya mifereji. Kwa hiyo kwenye DMDP 2 tutakuwa na matengenezo ya mifereji pia, kwa maana water storm drainage ambayo itasaidia kupunguza changamoto ya mafuriko ambayo yanakuwepo. Kutakuwa na ujenzi wa masoko na facilities zingine, na miradi yote hii ya DMDP ni miradi ambayo imeibuliwa kupitia kwa wananchi wenyewe. Nasema kupitia kwa wananchi kwa sababu ni miradi shirikishi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na uvumilivu kwa kiasi fulani, kiamini kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia, changamoto hizo zote zinaenda kutatuliwa.
Yaani hali ya nyuma hapa palikuwa pana madimbwi, palikuwa pana maji yanajaa sana. Vumbi, tumekaa pale tunakula vumbi. Sasa hivi lami inakuja hii hapa hii inatengenezwa. Kama hivi unavyoona Mheshimiwa Rais anatujengea barabara. Kuna barabara kama tatu, kama hii ya kwanza hii imejengwa, nyingine ipo kule zinajengwa, nyingine ipo, yani ni nyingi zinajengwa. Yani kweli tunashukuru sana. Yaani kuna mabadiliko makubwa sana kati ya mwanzo na sasa hivi. Kweli kazi naiona ni nzuri sana.
Zamani kabla barabara haijatiwa lami kulikuwa na vumbi sana kiasi kwamba yani hata biashara zilikuwa hazionekani. Kwa sasa hivi tunashukuru serikali kwa kutuwekea lami, biashara zinaonekana na pia mtaa umechangamka.